Kuna tattoo mazee Smady, iko na gun fulani hapo. What's the story behind hiyo tattoo?
So ukiona hii shangi hii ni
Injaa Valentine hatujaona pamoja.
Valentine, najua si ni Wagenje.
Tulikuwa pamoja Valentine's Day. Akoaje? Namdescribe kama akoaje?
Ame
DM inamaanisha nini? Nasikiaga Instagram sijui mtu ametext DM inamaanisha nini? Nimetoka studio bro. Before wewe uingie ile studio pale urecord.
Contest kuwaosha hapa watangasha sizi trust money na life jue sikondiko zinazidi kuritipu eke shangiki.
Uona unajiprepare vipi yani? The star of interviews and the fashion police.
Big shout out to Vince on the beat, by the way.
Boys and girls, ladies and gentlemen, ni aje wanangu wa Swahili Nation, inakuaje? Mimi naitwa Presenter Stanley, unyama ni mwingi, yote ni mchache mzee. Sasa leo kwenye episode nyingine ya Muuza Luku niko na star, niko na master Masheng, yani name them all, ushindi ni mwingi. Smady Tings in the building.
Niko tifini mzima.
Uko tifini siku zombo tole.
Niko BS. Mzongo jicha.
Ushindi ni mwingi bro. Long time mazee, tuko studio, tumetoka studio hapo sasa hivi mazee, ilikuwa ushindi mwingi, mnapiga collab hapa na Ekodida aka tuko na J-Boy Msafi, mmetoka studio bro. Before wewe uingie ile studio pale urecord,
Contest kuwaosha hapa watangasha sizi trust money na life jue sikondiko zachegwa vile kumeliet kamongito kwengala zimenjabu kuliko jajiko zinazidi kuritipu eke shangiki.
uona unajiprepare vipi yani? Waga lazima uwe umeandika chini zile mistari ukarecord, ama huwa ni freestyle tu unaingia tu studio na record?
Nikiingia studio mimi saa nyingi mi umedi zinamok tu view, saa nyingi bado mi huzichora.
Sasa nyingine behind the scene kuna kazi imekelewa hapo umefanya.
Lazima uko na ziracho, unajua hii mboka si ni mboka tu kama mboka zingine, lazima kama uko tifini umejitayarisha. Saa ingine pia bado tu idea ina mok tu ukiwa tu studio unaiboss vyo hivyo.
Unyama sana. Naona tattoo hapo, kuna tattoo mazee Smady. Iko na gun fulani hapo. What's the story behind hiyo tattoo?
Mi napenda art, napenda creativity. So ukiona hii shangi hii ni lyrical ama vile mi hutema, yani mi hutema kama imbegele, unaona.
Lyrical hapo. Bro, hakuna wasee ambao wanatema kama nyinyi. Sheng yenu imeenda deep Kenya nzima mzee. Kenya mzima mpaka mnapata iliwatoa mazee, iliwafungulia njia, mnapata na magavana. 5 years ago uliwaijua kama kuna siku itafika kweli, yani unaweza kupiga show kama jana, yani umejaza? Ni uliwahi fikiria kitu kama hiyo?
Hii ni ambition niko nayo kutoka kitambo na nilikuwa najua tu itagrow iko big, lakini expectation haikuwa ati hivyo vile ilikam, unaona. Tulikuwa tu tunafanya kazi zetu. Tulianza kuandika mirista kitambo, mimi nilianza na dancer kitambo.
Darasa likakataa.
Bado naipiga tu, bado napigaga dancehall, piga bado sheng. Juu muziki tu, muziki kali tu ni muziki kali.
Lakini nishaona time fulani nimeenda kwa Sonko, kwa gavana pale, huwa tunaona wasanii wengi wanaenda, huwa kuna benefit gani kule ukienda mazee? Maybe kwa mfano pale ulitoka kama laki ngapi ile day?
Toka na pesa, pesa mingi.
Pesa mingi.
Pesa mingi. Kenye mtu anaweza benefit na watu kama hao kwa hii life ni hata si ganji, unaona? Hiyo connection hiyo inaweza kufungulia njia mob, unaona?
Yeah.
Ile bado ni ule ni mzimu.
Yeah.
Unajua na wasee Oliver akona mambo kazake mingi mingi, unaona?
Yeah. Yeah.
Anaweza kukusaidia ma tu.
Ndio unamwaga matajiri wa waombwi do. Sasa sisi lazima muombe do ile tu, kuna mali tu anapigiwaga emergency tu yani, au sio?
Ndio hiyo.
Ushindi mwingi. Jana kuna kitu moja nili notice pale tukiwa kwenye show. Yaani kila msee mwenye anakuja kugotea fan, tumeketi VIP pale. Ulikuwa bro unaamka na unamgotea, yani una show respect. Yaani unataka kujua ati mimi niko na numbers kumshinda huyu. Kwa nini yani uko na hiyo humbleness yani?
Humility ni kitu ya maana kwa ile viti. Juu unapata yani ama fans Ndio wametupatia hiyo privilege ya kufika hapo mahali tuko. Hao ndo wanatusupport, hao ndo wanaonanga hizi muziki. Unajua pia ustado mingi pia saa ingine inaharibugu shughuli. Lazima pia urespect mafans juu hao ni watu tu kama wewe.
Na wewe una feel audience yako ni watu aina gani? Mavijana ama mabuda ama?
Mi naonaga audience yetu haina class ati fulani. Juu unapata doba zetu yani ni doba unaweza vibe nazo hata kama wewe ni buda, hata kama wewe ni mokoro, hata kama wewe ni mtoi, mayouthman, lakini ndio wengi sana sana na watu
Yeah, ni sheng tu fulani yani. Hakuna ubaya wote pale ndani.
hatuimbangi vitu explicit, unaona.
Lakini una realize kama nimecheki video fulani umepost kwa story yako kwa fulani nasema sisi tunasikiza kina Smady lakini tunapenda nyimbo lakini hatuelewi. Una feel yani mko na mafans kama hao pia, ni mtu mwenye anasikiza song lakini kama venye watu wanaweza sikiza song ya Nigeria anaipenda lakini haielewi. Kwa una feel song zenu pia mko na mafans kama hao?
Mafans wako, lakini hakuna doba auelewi. Unajua doba zetu ni kama puzzle, unaona? Nikaa yani tunakupuzzle.
True.
Unaweza pata yani nimesema kitu kama Inzaghi, Mbuata. Inzaghi ni kuingiza, unaona? Tambua ni mbuata, unanipata? So zinakaa ni kazi make sense, lakini wewe mwenyewe ukifeel hizo puzzle unaona yenyewe hii ni story, unaona?
Jebo, nyama sana. Kwa nini umechagua nani Smady Tings kufanya naye collab katika wasanii wote Kenya?
Kitu ya kwanza, Smady ni msee mwenye napenda kazi yake na ni unique. Unajua God anapendanga, although watu wanasema mimi ni wa gospel, yes, katai, na kufanya ngoma na Smady ni msee anajitambua, unaona. Alafu unajua tena God hakukujia wasee wa poa ati nini nini.
Kweli.
God alikuja wale wasee, unaona. So hiyo story ya kusema ati oh nini nini, but Smady ni msee mwenye tume grow up nini nini, alafu napenda kazi yake, napenda effort yake, so nikasema fanya ile kitu na God did it.
Yeah.
So mi namtambua sana, kwanza jeshi yangu yote mimi
Ngumi ni mbwegze.
Zombo.
Ngumi ni mbwegze bro.
Zombo.
Yaani tuko hii crew yenu mazee. Mko yani umestick pamoja. Tu ni ngumu sana kwenye group huwa kustick pamoja. Group nyingi huwa zinakuja zina break. Ni nini yenye nyinyi inastikisha pamoja? Hakuna mtu inafika time anajua na mimi ndo star ama mimi verse yangu ndo ina hit. Mimi ndo kwa hiyo mimi ndo naweza piga mashoka. Ndo nini ambayo inastikisha pamoja?
Kila mtu tu ana contribute kwa kufanya project ikuwe successful. So ni poa tu kuheshimiana, unaona? Na kutambua space ya huyu msee, unaona? Juu bila huyu msee pia haingekuwa hivyo, unaona? So unaona hata si mara most utatupata yani hata kwa ile ngoma labda wewe uko peke yako, ile single yako ama umepiga collab na mtu je, hata kama bado tutatupata kwa video tuna support, tunasukuma hiyo shughuli juu unajua mori wako akishinda pia tu ni kama umewin.
Na sana sana pia mnapataga show yani unaitwa wewe peke yako ama mwingine anaitwa peke yake, mnapataga hizo situation na makubaliano yenu yako vipi kwenye kupiga hizo show?
Okay, kuna time nyingine unaweza pata labda commitment ya msee, labda msee labda ako committed na wengine na labda wewe uko na show, unaona? So ukienda tu represent iko sawa bado. Unaweza kuja bado si wote, bado tu iko sawa. Ni kuelewana tu.
DM inamaanisha nini? Nasikiaga Instagram sijui mtu ametext DM inamaanisha nini?
Direct message au
Direct message. Yaani DM yako iko aje? Watu wanakutext.
mimi si lazima.
Watu gani hao?
Aji Mariambes wote wote tu.
Wote wote tu. Awinja Valentine hatujaona pamoja.
Valentine najua si ni Wagenje. Za Valentine ni kila siku. Kama unatambua unatambua tu kila siku.
So mlikuwa pamoja Valentine's Day.
Hatuko link na yeye hiyo siku. Lakini tushai link na yeye siku ni flat wapi.
Mshailink na yeye. Akoaje? Namdescribe kama akoaje?
Ameweza support him.
Ameweza kwa viti. Out of 10.
Tu ya pari hiyo time tu.
The worst advice yenye ushaipewa, alafu na the best advice yenye ushaipewa.
Mimi sasa unajua mimi siwezi fuata advice ya mtu.
Ah.
Juu niko na conscience.
Aha.
Naweza make decision zangu.
Yeah.
Lakini pia ni poa kusikiza tu advice, lakini si ati una follow.
True.
Unajua yenye inaweza kusaidia na yenye haiwezi, unaona?
Eh? So na wewe best advice yenye unaweza patia kwa kijana mwenye alikuwa kama wewe venye ulikuwa 5 years ago, yaani advice yenye unaweza jipatia 5 years ago ni gani?
Naweza ambia mayouth aje, have ambition even if it's tiny, unaona?
Eh? Eh. Eh.
Ona ambition hata kama ni ndogo hivi, ni kitu itakuja grow kitu big.
Eh. Eh.
Ama
Project za hii mwaka ni gani, Smady?
tunajua si kama Mbogi tunakuanga tu unpredictable.
Kuna EP maybe ama album?
Kuna EP hapo, kuna EP ya Mantali na Vocalize 3 zitaita, tutakuwa Mbogi yote.
Eh? Eh. Mhm.
Mtu tatu.
Yeah.
Mimi na masingle zangu hapo, masingle bado nimeboss.
Yeah. Uh-huh.
Na bado tarajieni tu vitu mingi.
Wazee, shukrani sana. Ngumi ni mbwekze, ngumi ni mbwekze hivi.
Uzombo Mbogenje.
Hiyo sheng yenu huko mtaa penye ulikuwa inaongelewa, watu wanaongea hivyo ama ni nyinyi peke yenu?
Hii ni lugha
Ama ni kama art mli create?
hii naweza sema ni lugha ingine tu Kenya, yani inafuata kuongezewa kwa 42 tribes, yani pale na
Yeah. Eh? Eh. Na watu ambao wana criticize hiyo sheng wanasema kama kina Smady, kina sijui Scar Mkadinali, hiyo sheng ama venye wanajiweka hivyo hawezi enda sijui market ya wapi, wamejiweka yani market ya mtaani nini mbaya. Watu kama hao wanaambia nini?
unaweza uliza tu swali.
Eh?
Okay, wanasema ati wewe ati wewe tu tunaimba tunabonga tuelewe.
Haiwezi saidia eti. Huwezi pata eh. Eh, huwezi pata corporate.
Ukisikia ngoma kama ya Kenya unapatanga unasikia Lingala.
Mm.
Ukimuuliza ngoma inamaanisha nini, hawezi kuambia, lakini ataisikia kila siku.
Eh. Eh.
Unaona?
Eh.
So mimi naweza sema tu muziki ni kwa international language.
Eh.
Na hata hii sheng yetu yenye unadhani ati haina I make sense.
Eh.
Ni Kiswahili labda iko inverted.
Be original, yeah.
Unaona?
Be original. Tunaona vitu kama Mwaki zimeenda international, bro. Ndio pia msanii wa majuu atakaye kuimba naye lazima ukuwe different, unaimba kitu sound yenye haelezi. Ni kama ni kizungu hao wanaimba, unacheki?
Kweli. Yeah, kweli.
Lazima ukuwe different, au sio? Unyama ni mwingi, tukimalizia, hebu ongelesha tu mafans wako hapo mzee. Wanaona love ni real, mazee unapendwa sana jana na cheki kwenye show.
Yeah.
Love ni real, bro.
Mimi naomba watambogile hapo nje, watu waendelee kujituma, mahasla wote.
Mhm. Eh? Eh.
Si ati si wasanii pekee, mahasla wote wenye wanapiga mboka huko nje, watu waendelee kujituma, jaja mbele siku zote, na kismat tu itajipa, unaona?
Eh. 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 Mm. Tumalizie na jivasi la wao mocho mzee.
Niko gwethe niko kana be kana shi nimepandisia banati juninganyare kuna vile nimekana fi nimebana shi mbutu nimeenda sumbe na se juniko na kishi saubaya nikinja na mo atire na ngwa makangede na wanda na su juniko masi malebo na mganazi sosi na masi na wateki ade wanati yama.
Wow, unyama ni mwingi, utu ni mchache mazee. Show love, subscribe, like, comment, share. Au sio? Till next time, it's a wrap.